Tuangazie shughuli ya usajili wa makurutu na ni kwamba huku usajili wa makurutu wa KDF ukiingia wiki yake ya pili, Kanali Peter ambaye ni afisa msimamizi wa shughuli ya usajili katika kaunti ya Samburu amesema majina ya vijana wengi waliojitokeza katika usajili huo hayaambatani na stakabadhi zao, hali ambayo imefungia nje wengi wa vijana hao katika usajili huo. Kanali Peter amewahimiza vijana kuhakikisha kwamba wanaafiki kanuni zilizowekwa kuhusiana na usajili huo. John Karanja ambaye alimpeleka mwanawe kujaribu bahati katika usajili huo alitoa wito kwa serikali kulegeza masharti ya usajili, kwani ni kwanza vijana wanatafuta fursa ya kujiunga na jeshi.
Kuwahimiza vijana especially wale wako na issue ya ID, majina inatofautiana na certificate ya form 4, kuwa kuna namna unaweza fanya uende utafute affidavit and then they ithibitishe kuwa haya majina ni wewe, hii cheti ya form 4 ni yako, hata ingawa zimepitana. Hiyo ndio any legal document tunaweza itambua.
Vile tulifika uwanja wakasema ex-NYS wakiwa wamefikisha 35 and above. Na sasa hiyo inaonyesha sisi wote hatutapata kazi. So inatufunja moyo sana.
Si Wasamburu wenyewe, mzaliwa wa Samburu kawaida wanatolewa meno, na hii wakija katika kujaribiwa wanaambiwa hawana meno. Sasa tutufanye nini? Na ni mila yetu tangu utoto, tangu jadi.